Unaposoma ile Luka 8 mstari wa 10 inasema siri za Mungu, haijasema siri ya Mungu. Ina maana hizi siri ziko nyingi. Kwa hiyo tunapokuwa tunawatendea watazamaji wetu, nataka waliweke hizo kwenye ufahamu wenu kwamba siri sio moja, siri ziko nyingi. Iko siri ambaye inampa mtu kutoka utumwani, ipo siri ambaye inampa mtu kufungua bahari iliyofunga njia, ipo siri ambaye inampa mtu kufungua kuvunja ukuta wa Yeriko uliofunga njia, ipo siri ambaye inampa mtazamaji wetu kuharibu kazi za Ibilisi, ipo siri ambaye inampa mtazamaji wetu kuziona baraka zilizoamriwa. Kwa hiyo siri ziko nyingi, siri sio moja. Kwa hiyo kama tulivyoahidi ya kwamba sasa tutaanza kutembea na ile sehemu ya nguvu ya kutendea kazi neno. Kwa hiyo tunaenda mle mle kwenye neno, tukiliangalia neno, tukiziangalia siri zilizo katika lile neno. Ndio maana Yesu akasema wengine wamejaliwa kuzijua siri. Kwa hiyo kwenye eneo hili tutakuwa na ile neema ya kufunua siri zilizo katika lile neno pamoja na matokeo yake. Lakini kabla tujaenda kuangalia matokeo yake, tuangalie tu kwa haraka tu, kwani neno ni nini? Katika lugha ya kawaida kabisa unasema neno. Neno ni nini? Unaposema neno, unamaanisha neno ni sauti inayowakilisha kitu au tendo. Ndio maana ya neno. Kwa tunaposema neno tunamaanisha sauti. Hata hapa ninatoa sauti, lakini hiyo sauti inabeba lile neno. Sasa lile neno lenyewe linawakilisha kitu au tendo. Nitoe tu mfano. Mtu anaweza akasema twende. Twende ni tendo, ni kitenzi. Wale ambao tumefika darasa la 7B, ni kitenzi. Twende ni sauti imetoka, lakini nilivyosema twende, wote tutainuka na kuondoka. Kwa nini? Maana sauti imetoka, imebeba neno twende. Kwa hiyo ninataka pia na watu wa Mungu wafahamu haya matokeo. Watu wa Mungu matokeo yao yako katika lile neno. Kwa hiyo nikasema kwamba neno ni sauti inayowakilisha kitu au tendo. Kwa hiyo naweza nikasema mtu ni sauti inawakilisha mtu. Nikisema mtu huwezi ukaona mapembe, lazima ile image ya mtu inakujilia. Kwa hiyo hii ina maana gani? Tunapolizungumzia ili neno lenyewe linabeba nguvu, linabeba taswira na linabeba matokeo. Narudia, neno linabeba nguvu, linabeba taswira, linabeba matokeo. Ndio maana ukimwambia mtu twende, kile ni kitendo. Kwa hiyo utaona kitendo kinafanyika, watu watainuka na kuondoka. Sasa linabeba nguvu na matokeo. Ukija hapa hautawakuta wale watu. Ninataka leo nitoe hii siri moja. Ushindi wa askari yeyote. Mnaona askari ni watu makini sana, labda nitoe hii kodi. Askari ni mtu anayezingatia sana neno. Yes. Nikiongea hapa juzi wakati nafundisha nilitoa matokeo ya usaidizi, nilikuwa nazungumzia usaidizi, nikatoa mifano ya kiinjinia. Kiinjinia nikasema msaidizi ni kitu ambacho kinabeba nguvu ya ziada. Sasa hapa nazungumza kiaskari. Askari umakini wao uko katika neno. Askari wanapokuwa kwenye kazi zao, niti yao huwa ni kusikiliza neno. Wakisema mguu upande, wote wanafanya kitendo kimoja. Mguu sawa, wote wanafanya kitendo kimoja. Wakisema nyuma geuka, wote wanafanya kitendo kimoja. Wakisema mbele tembea, hakuna anayegeuka. Kwa nini usingesema mbele tembea, mwingine ageuke nyuma? Kwa sababu neno lililotoka limebeba kitendo. Kwa hiyo utaona wale watu wanatoa matokeo yanafanana na lile neno. Sasa wanapokuwa vitani, unaposema take cover, watu wote wanalala chini, hakuna anayeuliza tulale chini kuna nini? Hakuna askari anauliza. Neno likitoka lala chini, askari.
Hakuna askari atakayeuliza kwa nini nilale chini. Ndiyo maana akili ya kiaskari ina mafanikio sana. Askari wanafanikiwa katika vita vyao, wanazingatia neno. Kulala chini ni kulala chini, kugeuka nyuma ni kugeuka nyuma, kwenda mbele ni kwenda mbele. Komandi inapotoka ku advance, hakuna anayerudi nyuma. Kinachotoka ni neno. Mbele tembea, nyuma geuka, lala chini. Ndio maana basi nikakupa hii tafasiri. Sasa ninataka watu wa rohoni, watu wanaotaka kupata matokeo katika lile neno wazingatie hili kwamba neno ni sauti inayobeba kitu au tendo. Sasa ile sauti inapotoka, ndani ya ile sauti kuna nguvu ya kile kile kitu, kuna taswira ya kile kile kitu. Narudia, katika neno kuna nguvu ya hicho kitu na kuna taswira ya hicho kitu. Sasa ndio maana tukasema kutendea kazi nini? Neno. Sasa matokeo unayapataje? Matokeo utayapata utakapotendea kazi lile neno. Ile nguvu inarudisha ile taswira na matokeo yanapatikana. Askari ukisema songa mbele, ukirudi nyuma, maana yake mmewapa adui zenu kisogo, kwa hiyo mtapigwa risasi. Lakini mnavyo advance mbele, adui yenu ndiye atakapokimbia. Adui hawezi kukimbia wewe ukirudi nyuma, hawezi kukimbia. Kwa hiyo ndio maana nasema nitatoa hii tafasiri ya kwanza. Neno ni nini? Neno ni sauti inayowakilisha kitu au tendo. Ndio maana tukasema neno linabeba nguvu ya kile kitu au lile tendo na inawakilisha taswira ya lile tendo na lile neno. Kwa hiyo neno linapotoka, na kwa nini unaona watu wengi hawapana matokeo? Kwa sababu pia hawalijui neno. Watu hawalijui neno, watu hawajui kilichoko katika neno, watu hawana hata tafasiri ya neno. Kwa hiyo cha kwanza shika hicho, neno ni sauti inayowakilisha kitu au tendo. Kwa hiyo hapo tunaanza sasa. Kuna kitu gani kingine cha kuzingatia? Maana yake ni nini? Nguvu ya ile sauti, nguvu ya ile neno katika kile kinachopatikana katika kile, inaweza kujenga ile sauti, lile neno inaweza kujenga, inaweza kubomoa, inaweza kubariki, inaweza kulaani. Yes, lile neno, ndani ya lile neno unaweza kupata baraka, unaweza kupata laana, unaweza kujengwa, unaweza kubomolewa ndani ya neno. Sasa hakuna watu wanazingatia hiki kinachoongea, hamna watu wanazingatia. Mtu anayezingatia hiki na mtu anayefahamu hiki ndiye anayepata matokeo. Ndio maana nimetoa mfano wa askari, wanazingatia neno ambao wao wanaita amri. Ndugu zangu polisi wanaita maelekezo. Askari mmoja akiongea na afande wako anasikia afande maelekezo. Huyu askari yuko tayari kutia hayo maelekezo, linatoka neno tu, linatoka neno tu. Hawa watu askari wamejifunza kwenye neno. Ndiyo maana tukasema Mungu ni Bwana wa nini? Wa majeshi. Sasa kama Bwana ni mfalme, maana ni Bwana wa nini? Wa majeshi. Sisi ni askari wake, tujifunze kushika neno. Kwa hiyo ndio maana nimeona okay, tuanze na tafasiri ya neno lenyewe, tuanze na ukuu wa neno lenyewe, tuanze na uwezo wa neno lenyewe. Sasa ndio maana nikasema kwenye neno unaweza kujenga, kwenye neno unaweza kubomoa, kwenye neno unaweza kubariki, kwenye neno unaweza kulaani. Maana yake ni nini? Ndani ya neno kuna baraka, ndani ya neno kuna laana. Sasa ni wewe ambaye ni mtendaji wa neno, unatendea kazi neno gani? Mfano, twende kwenye neno la nani? La Mungu. Twende tukasome katika kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21.
Methali 18 mstari wa 21 inasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Unasikia hiyo? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa nini ulimi? Ulimi ndio unaotoa neno. Mauti na uzima. Look, nataka kuongea nini? Je, mtu ana ulimi? Sasa kwa nini mtu ana ulimi hana mauti, hana uzima? Kwa nini una ulimi, una mauti, huna uzima? Akisema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, ina maana kila aliye na ulimi ana neno, ana uzima na ana mauti.
Kila aliye na ulimi, maana kila aliye na ulimi ana neno, na kama kuna mtu ana neno, ana uzima, ana mauti, viko ndani ya mtu. Sasa ni kitu gani nataka kuongea hapa? Kuna watu tu hawatumii walivyo navyo. Mauti na uzima, nataka nimchokoze mtazamaji wetu. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Swali ni kuchallenge mtazamaji wangu, we ulimi unao? Uzima wako nategemea utoke kwa nani? Ikiwa Mungu amesema, neno limesema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Na wewe ulimi unao. Uzima wako natarajia utoke kwenye ulimi wa nani? Uende kwenye ulimi wa nani? Usitarajie ulimi wa mtu mwingine wakati wewe unao. Ndio maana akasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Sasa hapa unaona mambo gani? Kuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza unaona baraka na nini? Na laana. Anasema mauti na uzima. Sasa unapoisoma hii mithali unaona mauti, unaona na uzima, ndio viko hapa, lakini vimebebwa na nini? Na ulimi. Ulimi umebeba nini? Neno. Mauti na uzima. Ndio maana unakuta watu hawazingatii majina ya watu. Jina linabeba matokeo. Jina linabeba matokeo. Nenda kamwangalia Yabesi. Mama yake alimpa jina kwa sababu ya huzuni, matokeo yalifanyaje? Yalipatikana. Yalipatikana. Nenda kamwangalie nani mwingine? Nuhu. Alipewa jina na baba yake na matokeo yakafanyaje? Yakapatikana. Tena ukisoma habari za Nuhu utashangaa sana. Nuhu jina lake linatajwa kuwa atakuwa mwokozi wakati nchi imekasirikiwa na Bwana. Yamekuja kupatikana matokeo baada ya miaka 500. Lakini aliye declare ni ulimi wa baba yake kwamba huyu ndiye atakayetuokoa katika nchi iliyolaaniwa na nani? Na Bwana. Ni ulimi ulitoka kwa Nuhu. Je, Nuhu ni tofauti na sisi? Hapana. Ibrahimu tofauti na sisi? Hapana. Kwa hiyo unaona hapa, cha kwanza unaona kwenye lile neno, unaona mauti na nini? Na uzima. Hii ina maana gani? Kwenye ulimi unaziona baraka na laana, unaziona. Lakini pale chini anasema wapendao watakula matunda yake. Hayo ndio maeneo mawili nataka mtazamaji wetu haone hiyo siri. Kwanza haone baraka na laana, mauti na uzima zilizo katika lile neno, zilizo katika ulimi wake mwenyewe. Maana neno hili linataja ulimi, ina maana linataisha kitu. Ulimi wa mtu wa kwako wewe, sio wangu. Na mimi naona wa kwangu mimi sio wako. Kwa hiyo kwenye ulimi wangu naona mauti na uzima. Kwenye ulimi wangu naona baraka na laana kwenye ulimi wangu. Lakini eneo la pili anasema wapendao watakula matunda yake. Hiyo mimi ndo napenda sasa. Matunda yake, wapendao watakula matunda yake. Ndio maana nikawa nasema matokeo ya kutendea kazi neno. Matunda ni nini? Tunda ni product, ni matokeo. Ndio maana akasema matunda. Matunda ni nini? Ni matokeo. Kwa hiyo mauti na uzima ni matokeo, baraka na laana ni matokeo ya nini? Ya neno. Ndio maana hata wazee wale ambao hawamjui Mungu wamebeba laana sana. Unakataa tu kumnunulia pombe, anakuambia tutaona. Mbona umemnunulia babako nguo nzuri? Kama mimi ndio nimezaliwa na babako tutaona. Wamebeba laana. Wamebeba laana. Inatoka kwenye nini? Kwenye ulimi. Sasa hapa ninataka sasa tuzungumzie nini? Matunda. Matunda. Mimi ndio napataka hapo. Kula matunda yake. Matunda ya neno, kula hapo. Hapo mimi ndio napataka hapo. Hapo mimi ndio nataka siri hapo. Kula matunda yake. Hii ina maana gani? Kula matunda ya mtu hutegemea mbegu aliyopanda. Halianzaje kupatikana tunda?
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni